Waziri wa afya Mutahi Kagwe sasa anasema madai kuwa pesa zilifujwa katika shirika la kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA kukabiliana na janga la corona zimechochewa kisiasa. Kagwe amevunja kimya chake kuhusiana na sakata hii huku Rais Kenyatta akiagiza Wizara ya Afya kuweka wazi kwenye mtandao taarifa kuhusu zabuni zinazotolewa na shirika hilo.
Shirika la KEMSA limekuwa katika vinywa vya Wakenya wengi katika siku za hivi punde baada ya kutambulika kuwa wizi wa fedha ulitekelezwa wakati wa ununuzi wa bidhaa za kukabiliana na COVID-19. Huku uchunguzi ukiendelea, wanasiasa wanamtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe na katibu Susan Mochache wajiuzulu.
I want to tell the CS Health, the PS Health, and all those others who have been mentioned in this COVID haste, please keep social and physical distance from public funds, and also keep physical distance from public office and quit your jobs.
Lakini Mutahi amewajibu. Anadai swala la KEMSA la ununuzi wa bidhaa za kukabiliana na COVID-19 limeingizwa siasa.
We must also not be naive to the issue of the politicization and weaponization of the COVID issue. And that is a fact. We live in a country that is fairly political, and it is obvious that there is weaponization of the politics of it all.
Wiki iliyopita afisa mkuu mtendaji Jonah Manjari alimtaja Waziri Kagwe na katibu Mochache kuwa baadhi ya watu waliotoa maagizo kuhusu ununuzi wa bidhaa za matibabu KEMSA.
Was there any individuals who were forcing you to make some of these decisions outside the board sanctions?
There were requests from the PS. There was request from the Cabinet
Okay.
Which PS?
Secretary,
It's good to give us names.
Was it written?
Give names.
Susan Mochache.
Yes, yes.
There were requests from the Cabinet Secretary, Honorable Mutahi Kagwe.
Yes.
There was an engineer, there was a brigadier somebody, I can't remember his name. Most of them SMSs and phone calls.
I don't know who is supposed to have sent instructions to KEMSA and also sent individuals, written individuals say that, please supply to so and so, or this is the person who is going to supply. I can say for a fact, it isn't this one you're looking at.
Na huku suala hili la ufisadi likionekana kuchezwa kama mpira uwanjani, Rais Uhuru Kenyatta sasa amezuka kunoa mikakati.
I also hereby direct that the Ministry of Health within the next 30 days must come up with a transparent, open method and mechanism through which all tenders and procurement done by KEMSA are available online so that we can see who has been awarded a tender, we can see what is the value of that tender.
Ameagiza kuwa mashirika ya serikali na hata afisi za serikali ambazo huagiza bidhaa tofauti kupitia zabuni mbalimbali zitoe majina ya watu na stakabadhi kuhusu bidhaa zilizonunuliwa. Hata hivyo, agizo kama hilo limewahi kutolewa mwaka 2015 na kisha baadaye mwaka 2018. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.